Kilimo cha uyoga hakihitaji kuwa na eneo kubwa. Cha pili, kwa sasa hivi soko la uyoga ni kubwa, na kwa sababu watu wengi wanahitaji uyoga, uyoga unahitajika sana sokoni. Uzalishaji wa uyoga tunatumia mabaki ya kilimo. Sana sana mimi ninayotumia ni pumba ya mbao, pumba ya mpunga na chokaa, vitu vitatu tu, ni entirely organic. Vifaa ninavyotumia kuzalisha uyoga, lazima uwe na mfuko kama huu. Hii ni polyethylene ambayo ni heat resistant. Na pili, lazima uwe na mbegu bora. Mbegu bora utaipata pia kwetu. Mimi kabla sijaanza kulima uyoga nilijitahidi nikajua kutengeneza mbegu ya uyoga mimi mwenyewe, kwa sababu usipojua kutengeneza mbegu yako inabidi ununue, ambapo chupa moja ni ghali. Hii chupa moja huwezi kuipata kwa chini ya 3,000. Unachohitaji kingine ni hii pipe, kuna rubber band, lakini kuna karatasi huwa naweka hapa kabla sijaruhusu uyoga uanze kutoka. Lakini pia sehemu ya kuchanganyia lazima uwe nayo, lakini pia lazima uwe na chepe, kwa sababu ule mchanganyiko, ile pumba mbao, pumba mpunga na chokaa inakuwa ni rundo kweli. Kwa hiyo lazima uwe na chepe ya kuchanganyia, lazima uwe na maji, lazima uwe na turubai ambapo utakayokuwa unatumia kuchanganyia. Lazima uwe na vifungashio unapovuna uyoga, upaki upeleke sokoni. Lakini pia lazima uwe na pipa. Kuna muda unahitajika kuchemsha hizi bags kabla haijafika. Hii ni hatua ya mwisho kabisa kwenye kilimo cha uyoga, uyoga unapokuwa umetoka. Kwa hiyo lazima uchemshe, kuna hatua ya kuchemsha. Uyoga wetu ni pure organic, hatutumii kemikali yoyote, labda mbolea, hatutumii mbolea wala hatutumii viuatilifu kwa kuua wadudu, kwa sababu uyoga unapotoka hivi ni takribani siku 3 mpaka 5 uyoga unakuwa umeshakuwa hivi tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Kwa hiyo hautoi nafasi ya wadudu kuja kuharibu huu uyoga.
Sawa sawa. Ni vigezo gani sasa ambavyo ulivipitia mpaka kuja kuwa incubator wa hapa SUGECO?
Kigezo cha kwanza ili ubenefiti kutoka kwenye program ya SUGECO yoyote, kigezo cha kwanza ni kuwa member wa SUGECO. Kigezo cha pili, mindset yako. Yes, you have to be positive. Inabidi uwe innovative, ufanye kitu cha kipekee. Wakikuona wanaweza kukuita wewe mwenyewe au wewe mwenyewe ukawaface wakaweza kuku incubate. Kuna vijana wengi hapa tu, kuna vijana wa juisi, wa nyama, wa viungo, kwa hiyo wote tuko hapa incubated. Kilimo cha uyoga kimenisaidia kupata kipato. Nikizalisha kilo moja ya uyoga naiuza kwa bei sio chini ya 7,000, kuanzia 7,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo kama ni kwa siku nikiwa na uhakika kuzalisha kilo 3 tayari na kipato naweza kuwa.
Wateja wako wakubwa ni kina nani?
Wateja wangu wakubwa ni watu wanaotambua afya zao, health conscious people, restaurants na hotel, pia watu binafsi ambao hupenda afya zao. Soko ni kubwa, saa nyingine huwa napata oda nyingi kuliko uzalishaji wangu. Wito wangu kwa vijana hasa wa Kitanzania, Tanzania ina changamoto nyingi nyingi. Vijana nawaita, chukua tu changamoto moja, solve.